Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Ninawatakia mwaka huu wa 2020 Mungu awaongoze. Nami namshukuru Mungu kwa sababu amenipa uweza tena, kanipa nafasi ya kuingia mwaka huu wa 2020. Vile nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe, kwa sababu Mungu amekupa nafasi ya kuingia mwaka 2020. Mtangulize sana Mungu mwaka wa 2020 ili ukapate kufanikiwa. Mimi majina yangu naitwa Laurent Elias Mpoma. Leo nataka tuzungumzie, nataka nikuelekeze somo moja la maombi ambaye linakwenda kama maombi yanayomgusa Mungu. Maombi yanayomgusa Mungu. Unajua, maombi, watu wengi tunafanya maombi lakini hatujui au hatuelewi maombi ambayo yanaweza kumgusa Mungu. Hivyo ndugu pendo unaye nitazama wakati huu, hebu karibu katika somo hili, na imani Mungu atakuelekeza, na namuomba Roho Mtakatifu awe pamoja nao ili akufundisha, kuelekeze kwa somo hili ambalo linakwenda kwa somo la maombi yanayomgusa Mungu. Maombi nini? Tuangalie kwanza utangulizi. Maombi ni nini? Maombi ni mawasiliano baina ya Mungu na mwanadamu. Maombi ni mawasiliano baina ya Mungu na mwanadamu. Hivyo sasa tunaona kwamba kumbe usipoomba huwezi kuwasiliana na Mungu. Kwa ni lazima uombe ndipo uwasiliane na Mungu. Kwa kuna maandiko ambaye yanasema, tukiangalia katika Biblia ile Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3, Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3, Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari ule wa 20, sura ya 3 ule mstari wa 20, maandiko yanasema hivi: Tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja na mimi. Tunaona maandiko haya kwamba anasema naye atakaye, tazama nasimama mlangoni nabisha hodi, kwamba ni Mungu anabisha hodi. Kwa unaona kwamba andiko hili linaona kwamba Mungu yupo anabisha hodi. Sasa utatambuaje? Lazima uingie kwenye maombi ndipo upate kuwasiliana na Mungu, ndipo ujue kwamba Mungu huyu anabisha hodi. Sasa kwa kuangalia utangulizi huo wa somo hili, twende tukaangalie hatua za kufuata tunapokuwa tunafanya maombi ya kumgusa Mungu. Hatua za kufuata tunapokuwa tunafanya maombi ya kumgusa Mungu. Hatua ya kwanza, kuomba rehema za Mungu. Hatua ya kwanza, tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa Mungu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wetu.
Kuomba rehema za Mungu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Unapoingia kwenye maombi ya kumgusa Mungu, unapotaka Mungu akuguse katika maombi ambayo unayaomba, jambo la kwanza au hatua ya kwanza ni kuomba rehema. Watu wengi huwa wanaanza kuomba maombi pasipo rehema. No, omba rehema, jitakase, omba rehema. Tukiangalia maandiko kwenye kile kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 9, sura ile ya kwanza mstari wa 9, maandiko yanasema hivi: tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwamba unapoingia kwenye maombi, kwamba hatua ya kwanza unapoomba rehema, unaomba toba, unatubu, unatubu pale ulipomkosea, unatubu kwa sababu ulikwenda kinyume, aidha kwa maneno, kwa matendo, kwa kujua au kutokujua. Kwa unapoomba toba, utaona maombi yako yatakuwa ya kumgusa Mungu, kwa sababu kwanza umetanguliza toba, umetanguliza rehema, unaomba toba, unaomba msamaha. Kwa Mungu atakuangalia, atasafisha, atasafisha. Jambo la pili au hatua ya pili, hatua ya pili unapoingia kwenye maombi yanayomgusa Mungu, hatua ya pili ambayo ya kupasa kuzingatia ni hii: amini kwamba Mungu yupo na huwasikia wale wamuombao. Hatua ya kwanza unaomba toba. Hatua ya pili unaamini, unamwamini Mungu yupo. Mungu yupo na anakusikia. Anakusikia. Ukiangalia kitabu kile cha, tuangalie kitabu kile cha kitabu cha Marko, kitabu cha Marko, Marko 11, Marko 11 ule mstari wa 24, Marko 11 mstari wa 24, Marko 11 mstari wa 24, maandiko anasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Amini Mungu yuko pale, na amini yale unayoyaomba unayapokea. Twende tukaangalie kwenye kitabu cha Waebrania, kile kitabu cha Waebrania 11, Waebrania 11, 11 ule mstari wa 6, 11 ule mstari wa 6, maandiko yanasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, na kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Ili maombi yako yamguse Mungu, unatakiwa kuamini Mungu yupo ili Mungu akusikie. Utaona kwamba jambo la kwanza nilizungumza nikasema ni kuomba rehema kwa Mungu. Ukishamaliza kuomba rehema, jambo la pili ni imani. Uwe na imani, uwe na imani kwamba unaamini kwamba Mungu yupo, Mungu yupo, na yale unayoyaomba Mungu anakusikia na anakupatia. Tuangalie jambo au hatua ya tatu. Hatua ya tatu Ni omba kwa kutumia jina la Yesu. Omba kwa kutumia jina la Yesu. Hiyo ni hatua ya tatu. Unaomba maombi yako kwa kutumia jina la Yesu. Soma kile kitabu cha Yohana 14, Yohana Mtakatifu 14, Yohana Mtakatifu 14, Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 13 na 14, mstari wa 13 na 14, maandiko yanasema hivi: nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Maandiko yanatuelekeza kwamba omba kwa kutumia jina la Yesu, kwa sababu unapoomba kwa kutumia jina la Yesu, ili Mungu atukuzwe ndani ya Mwana, lazima uombe kwa kutumia jina la Yesu, kama Biblia inavyosema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu. Kwa ndugu unayenisikiliza na unayenitizama, unayetizama katika YouTube hii, kwamba unapoomba maombi yako kwa Mungu, omba kwa kutumia jina la Yesu kama maandiko yanavyotuelekeza. Oh, haleluya, amina sana. Maandiko yanatuelekeza kwamba nanyi mkiomba lolote, yani wewe ukiomba lolote kwa jina la Yesu linafanyika. Oh, haleluya! Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu, linafanyika. Kwa hakikisha kwamba ili maombi yako yawe ya kumgusa Mungu, hakikisha unaomba kwa kutumia jina la Yesu. Sema amina. Amina. Jambo la nne au hatua ya nne, ili maombi yako yawe ya kumgusa Mungu, ili maombi yako yawe ya kumgusa Mungu. Hatua ya nne unayopaswa kuifanya kwenye maombi, mahali pa kuombea au sehemu unayofanyia maombi. Mahali pa kufanyia maombi. Anasema unaweza kuombea mahali popote penye utulivu, mfano chumbani au sehemu yeyote iliyo na utulivu. Soma kitabu kile cha Mathayo, Mathayo 6:6, Mathayo sura ya 6 mstari wa 6. Maandiko yanasema hivi: bali wewe usalipo, ingia katika chumba, ingia katika chumba. Bali usalipo, bali unapofanya maombi, ingia katika chumba chako cha ndani, chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele ya Baba yako aliye sirini, aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Kwa sehemu unayofanyia maombi ya kupasa iwe ni sehemu ya utulivu, iwe ni sehemu iliyotulia, ili Mungu aweze kushuka wakati ule, aweze kuzungumza na wewe, kwa sababu maombi ni mawasiliano baina ya mwanadamu na Mungu. Kwa unapoomba, unapofanya maombi, ile sehemu unayofanyia maombi inapaswa iwe imetulia, iwe kwenye utulivu, ili mpate kusikilizana. Amen. Amen. Sema amina. Sema amina. Jambo la tano au hatua ya tano, ili maombi yako yao ya kumgusa Mungu. Hatua ya tano, muda wa kuomba, muda wa kufanya maombi, muda wa kufanya maombi. Unaweza Kujipangia kulingana na muda wako. Muda wa kufanya maombi unaweza ukajipangia wewe mwenyewe kulingana na muda wako. Muda wako. Lakini Biblia inasisitiza kiwango cha chini cha muombaji angalau iwe saa hili, yani lisali moja. Lisa limoja, angalau liwe lisali moja. Hicho ni kiwango cha chini cha mtu anayefanya maombi, angalau liwe ni lisa limoja. Yaani unapoingia kwenye maombi unasema nakwenda kufanya maombi, angalau uwe ndani ya maombi lisa limoja. Soma Mathayo Mtakatifu, Mathayo, kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 26, soma mstari ule wa 40. Mathayo 26, Mathayo 26, 26 ule mstari wa 40, mstari wa 40. Maandiko yanasema hivi: akawajia wale wanafunzi, akawajia wale wanafunzi. Ni nani huyo? Yesu. Yesu akawajia, akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Akawaambia, akawajia wanafunzi, akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami, pamoja nami, pamoja nami hata saa moja? Sasa utaona kwamba kwa mtu ambaye anaingia kwenye maombi, ili maombi yako yaweze kuwa yanamgusa Mungu, yanamgusa Mungu, angalau kiwango cha chini kiwe ni lisaa limoja, kiwe ni lisaa limoja. Nadhani unanielewa mtu wa Mungu, nadhani unanielewa mwana wa Mungu, kwamba maombi ni mawasiliano. Kwa hiyo maombi mnapowasiliana, kwa sababu Biblia inasema kwamba njooni tusemezane, njooni tuojiane, njooni tukumbushane. Kwa hiyo utaona kwamba unapoingia kwenye maombi, unakwenda kuzungumza na Mungu, unakwenda kuongea na Mungu, unakwenda kumkumbusha Mungu, unapeleka hoja yako kwa Mungu. Sasa utaona kwamba yani hauwezi ukaenda yani muda wa dakika 5, dakika 6, no, angalau liwe lisaa limoja. Kama tulivyoona kwenye maandiko hapa, Biblia inasema Yesu akawaambia wanafunzi, hamkuweza kukesha nami hata lisaa moja? Nadhani umenielewa mtu wa Mungu, kwamba unapoingia kwenye maombi, hakikisha maombi, unaketi kwenye maombi, unaketi kwenye utulivu na Mungu, ili Mungu ashushe majibu, ili Mungu ashushe majibu mwaka huu wa 2020, ili Mungu awe pamoja nawe, ili Mungu akakusikie, ili Mungu akatengeneze njia pasipokuwa na njia. Hakikisha unaingia kwenye maombi ya kumgusa Mungu. Ikiwa huu ni mwanzo wa mwaka, ingia na maombi, ingia na chaneli nyingine. Hebu badilisha mindset yako kwamba ulikuwa unaomba nusu saa, dakika 20. Hebu badilisha mindset yako sasa, ingia kwenye maombi. Unapoingia kwenye maombi, muombe Mungu, keti kwenye maombi, hebu mwambie Mungu at least hata lisali moja. Amen. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Maana huu ni mwaka wa kwenda kubadilisha. Unakwenda kukua kiroho. Unakwenda kukua kiroho. Amen. Kwa maana unapomwomba Mungu ndani ya ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu anashuka, anaanza kutembea na wewe kwenye yale maombi. Kwa unapomwomba Mungu, hakikisha unamwomba, unamsihi Roho Mtakatifu ashuke, maana Roho Mtakatifu ndiye anayeleta connection, analeta connection baina ya wewe na Mungu ili mkapate kuwasiliana. Kwa utaona kwamba Roho Mtakatifu anaposhuka Yale maombi, utaona unaanza kunena kwa lugha, unaanza kunena kwa lugha, maana yuko Mungu, maana yuko yeye. Sema amina. Tunakwenda kuangalia, ngoja tuangalie hatua nyingine, hatua ya sita, hatua ya sita, ili Mungu aweze kukugusa kwenye maombi, maombi yako yawe yanayomgusa Mungu, maombi yako yawe yanayomgusa Mungu. Twende tuangalie hatua ya sita. Ndugu mtazamaji, tuangalie hatua ya sita. Ewe unayetizama YouTube hii mpendwa, nina imani kwamba utajengeka kiroho, na sio kiroho tu, kwa sababu ukishabadilishwa kiroho na kimwili pia unabadilishwa. Kwa unayetizama YouTube hii, endelea kutufuatilia katika YouTube hii. Yako mafundisho mengi ambayo yatakufungua kiakili, yatakufungua kiroho, yatakufungua, yatakuonyesha. Maana ingia, hakikisha kwamba unapoingia kwenye YouTube hii usisahau subscribe pale, gonga ile kengele pale, ili kuweza kupata mafundisho mengi. Video zetu nyingi zinazofundisha ziko nyingi sana, ingia pale, na ziko nyingine nyingi ambazo zinakuja kwa mwaka huu wa 2020. Tumedhamiria sana tukuletee vitu kupitia YouTube hii, tukuletee mafundisho mengi yanayojenga kimwili na kiroho, kwa sababu ili uweze kujengeka, uweze kubadilika kimwili na kiroho. Kwa hiyo usisahau, ingia pale, subscribe, ingia pale kwenye YouTube yetu, subscribe, gonga ile kengele pale ili uweze kupata video zetu nyingi nyingi. Mungu akubariki sana. Twende nikupeleke kwenye hatua ya sita, hatua ya sita ya maombi yanayomgusa Mungu, ili maombi yako yaweze kuwa yanamgusa Mungu. Twende tuangalie hatua ya sita. Hatua ya sita, kusimamia neno la Mungu. Kusimamia kwa neno la Mungu. Kwa unapofanya maombi, hakikisha unatembea na maandiko, hakikisha unapita kwenye maandiko, hakikisha unatumia neno la Mungu. Kuomba kwa kutumia neno la Mungu, hakikisha unaomba kupitia neno la Mungu. Twende tuangalie, soma kile kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia 1:12, 1:12, 1:12. Maandiko yanasema hivi: ndipo Bwana akaniambia, ndipo Bwana akaniambia, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Oh, haleluya. Ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, kwa kutumia neno la Mungu, ndio maana maandiko akasema njooni tukumbushane. Maandiko, unapomkumbusha Mungu kupitia maandiko, unakuwa umemgusa Mungu. Kwa unapofanya maombi yako, unapoingia kwenye maombi, ili maombi yako yawe yanamgusa Mungu, hakikisha kwamba unatumia neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni silaha, neno la Mungu ni ufunguo, neno la Mungu ndiye mwanzo na mwisho. Kwa neno la Mungu, hakikisha unapofanya maombi, ingia na neno la Mungu. Unajua kuna watu wanaingia kwenye maombi, tunaingia kwenye maombi lakini hatuna reference ya maandiko. Tunaona kwamba hata Yesu alipofunga zile siku 40, alipopelekwa mpaka kule nyikani, akajaribiwa na shetani. Alipojaribiwa na shetani, alimshinda shetani kwa neno, alimshinda shetani kwa neno. Kwa hata sisi unapoingia kwenye maandiko, unapoomba kwa kutumia maandiko, kwa sababu Biblia inasema tutawapiga kwa neno, tutampiga kwa neno.
Kwa hiyo unaona kwamba usipoingia, usipoomba kwa kutumia neno utashindwa, kwa sababu utakuwa hauna reference yoyote, hakuna reference yoyote. Kwa hakikisha kwamba mtu wa Mungu, ewe unayeniangalia, hakikisha kwamba unafanya maombi, unamwomba Mungu kwa kupitia neno la Mungu kama ilivyoandikwa hapa kwenye Yeremia 1:12, anasema hivi: ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu, ninaliangalia neno langu ili litimie. Yaani Mungu anaangalia neno lake, anaangalia neno lake, neno ambalo limeandikwa katika kwenye Biblia, maneno yake aliyoyaandika huko, maandiko ambayo yameandikwa huko, Mungu anayaangalia ili yatimie. Kwa uhakikisha kwamba mtu wa Mungu unapoingia kwenye maombi, ili maombi yako yawe ya kumgusa Mungu, yawe ya kumgusa Mungu, hakikisha kwamba unaomba kwa kutumia neno la Mungu. Wengi sana wamekuwa wakifeli na wamekuwa wakipigwa sana na adui kwa sababu hawana maandiko, hawana maandiko, hawana maandiko. Kwa unapoingia na neno la Mungu kwenye maombi, utaona kwamba inakuwa ni rahisi hata kumpiga adui kwa sababu una maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Mungu akuongoze sana. Angalia, twende tena tuangalie katika ile Yohana, tuangalie kile kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu, kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 15, sura ile ya 15, sura ile ya 15, sura ile ya 15 mstari wa 7, mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Maandiko yanasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu. Kwa unaona kwamba maandiko yanasema hivi, unapokaa ndani ya Yesu, unapokaa ndani ya Yesu na maneno yake, ukiomba lolote utatendewa, kwa sababu unaomba kwa kufuata neno lake. Neno lake ni kioo. Neno la Mungu ni kioo. Neno la Mungu ni mwanga. Neno la Mungu ni njia. Neno la Mungu ni kweli na amina. Amen. Ubarikiwe sana. Mungu akuongoze sana. Nikupeleke kwenye hatua ya 7 ili maombi yako yawe ni maombi ya kumgusa Mungu. Hatua ya 7, hatua ya 7 ni hatua ya mwisho ya kumshukuru Mungu. Ni hatua ya shukurani. Unamshukuru Mungu. Ni hatua ya kumshukuru Mungu. Ukiangalia katika ile maandiko, ukiangalia katika maandiko kitabu kile cha Kolosai, Kolosai 4:2, Kolosai 4:2, Kolosai 4:2 inasema hivi: dumuni sana, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba, huku na shukrani. Kwa ni vema kumshukuru Mungu. Kwa hatua ya mwisho unamshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa sababu anasema mkishaomba aminini kwamba mmeshapokea. Kwa unamshukuru kwa sababu tayari mmeshapata. Mungu akubariki sana na Mungu akuongoze sana. Endelea kutufuatilia katika YouTube yetu ambayo inakwenda na jina la Upenyo wa Mungu TV. Upenyo wa Mungu TV ambayo pale ndani ina mafundisho mengi. Ingia, subscribe, bonyeza ile kengele ili kuweza kupata video zetu nyingi. Nimekuahidi kwamba mwaka huu wa 2020 tumekuja kivingine, tunakuletea video nyingi za mafundisho.
Yako mafundisho mengi, yako mafundisho kuhusiana na Roho Mtakatifu yanakuja, na yako mafundisho yako mahubiri mbalimbali ya ibada zetu za Jumapili za katikati ya wiki. Unaweza ukaingia pale ukasubscribe ili kuendelea kupata zile video zetu. Mungu akubariki sana. Endelea, na kama una mahitaji yoyote, unaweza tuma mahitaji yako kwenye namba ya 0762756542. Narudia tena, kama una mahitaji, kama una hitaji lako, Yesu anaweza. Unaweza tuma kwenye namba hiyo, au unaweza ukanipigia simu kwenye namba hiyo ya 0762756542. Mungu akubariki sana. Naomba fumba macho nikapate kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wangu uliye juu mwenye mamlaka, tazama Jehova ile Jehova Rafa, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki Bwana, nakushukuru kwa ajili hata ya huyu ambaye amejifunza toka mwanzo hata sasa. E Mungu, nakushukuru kwa ajili yake, naomba kaendelee Bwana kumuongoza. Gusa binti yule, gusa kijana yule, gusa mama yule, gusa na eneo lile. E Mungu mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninakwenda kinyume na ila zote za adui, roho za mapepo na majini, roho za yule adui dhidi ya huyo mama, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ninakausha huo uvimbe ulioko ndani ya huyo mama, ulioko ndani ya huyo baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo ndoa ya huyo mama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai ikawe na uhuru sasa kwa mwaka huu 2020 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Mungu wangu na Baba yangu, tazama mfalme wa wafalme, wewe ndiye Mungu mwenye uweza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Bariki mama huyo, muongoze mama huyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Amen. Sema amina, sema amina, sema amina. Asante sana. Mungu akubariki sana, Mungu akuongoze sana. Mwaka huu wa 2020 ukawe ni mwaka wa mafanikio kiroho na kimwili, ukawe ni mwaka wa kusonga mbele kihuduma. Ewe mwanakwaya, songa mbele. Ewe mwimbaji, songa mbele. Ewe mtumishi wa Mungu, songa mbele. Ewe mchungaji, songa mbele. Ewe mwinjilisti, songa mbele. Ewe mwalimu, fundisha, songa mbele. Nenda katika kweli ya Mungu, fundisha kweli ya Mungu. Ewe unayeimba, imba kweli ya Mungu, imba kweli ya Mungu ili Mungu akapate kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana, Mungu akuongoze sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Asante sana na Mungu akubariki sana. Tunapatikana hapa katika chuo cha Laurent VTC, tunafanyia huduma hapa. Mungu akubariki sana na Mungu akuongoze sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo, Jehova ile, Jehova Shama, Jehova Nisi akakuongoze. Jehova Mungu mwenye nguvu akakuongoze mwaka huu wa 2020 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Kisiwepo chochote cha kukuzuia kwa jina la Yesu. Ninatanguliza moto wa Roho Mtakatifu na upanga wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Nikiingia ndani ya ulimwengu wa roho, nikivuruga kila mipangilio yote ambayo imepangwa na yule adui kwa ajili ya ili waje kukuzuia, hawatakuweza katika jina la Yesu. Maana Biblia imesema watashindana, watashindana, lakini hawatashinda. Nami ninasema kwa niaba ya Mungu kwamba watashindana na wewe, watashindana na wewe, watashindana na wewe, lakini hawatashinda. Wewe utasonga mbele, wewe ni kinara katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Amina.